Baada ya Hadubini kuibua mkasa unaomsibu msichana Immaculate Charles ambaye amepata ulemavu wa kupooza viungo vya mwili na kushindwa kutimiza ndoto zake za kuwa daktari baada ya kuugua kwa kipindi kisichopungua miaka 16. Hadubini habari kwa kina yaendelea kufuatilia zaidi mkasa huo ili kupata ukweli zaidi kuhusu ndugu wa Immaculata Charles. Fuatana na wanahadubini wetu Zaituni Mkwama na Aaron Mrikaria ili kufahamu kwa undani zaidi.
Huyu Immaculata amekuja hapa kama mpangaji na rafiki zake na ndugu yake. Basi nimekaa nao wakalipa kodi ya kwanza, kodi ya pili. Nikasema mwezi wa tatu akasema kodi hatuna. Hamna kodi. Sasa mbona huyu mgonjwa anamwacha hapa? Akasema ngoja nikatafute. Ndugu yake yule akaondoka moja kwa moja mpaka leo.
Fika mwaka jana mwezi wa 9, kuna rafiki yangu nilibahatika kumpata makanisani kwa kuwatuma watu nasoma naye, akanichukua kunileta hapa nyumbani. Nikaa naye mwezi wa 9 wa 10, 11 kaniaga, anaondoka kwenda nyumbani kwao, baba yake mgonjwa, atarudi baada ya wiki. Kapita wiki 2,
Ni siku nyingine tena Hadubini inafunga safari kuelekea Gongo la Mboto, eneo la kilimo jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa chuo kikuu cha Uganda maarufu kwa jina la Kiu. Na safari hii basi ni kule kule kwa Immaculata Charles. Lengo ni moja tu, wako wapi wazazi wa Immaculata? Napiga kambi hapa kuusaka ukweli. Je, ni kweli Immaculata ametelekezwa?
Yule alilala chini pale anaitwa nani? Wewe unamuita nani? Na yule bibi mnayekaa naye pale nyumbani anamuita nani?
Na sasa ni mtaa kwa mtaa kwa wakazi wa eneo hili. Swali langu ni moja tu hapa, wanaifahamu vipi familia ya Immaculata?
Pesa yako mzima. Sema habari za majukumu.
Mara baada ya salamu hizi za ukaribisho kutoka kwa mwenyeji wangu, kwanza namjuza dhima ya ujio wangu.
Sasa hebu tueleze wewe unamfahamu vipi Amina? Tuambie umehamia hapa mwaka gani? Ilikutaje? Yaani tupe ile historia fupi na
Kwa hiyo mimi hapa nimehamia mwaka 2007, na katika kuhamia hapa mwaka 2007 tukakaa, baadaye wakaja huyu mama na familia yake. Kwa hiyo alivyokuja huyu mama na familia yake, yeye ni mgeni hapa, basi tukakaa kaa kushirikiana, haya hivyo mara hivyo, mimi nikawa nimepata safari, maana na mimi nilikuwa naumwa, nikawa nimesafiri nikaenda mkoani. Nilivyoenda mkoani nikakaa kaa miezi 10. Nilivyokaa huko miezi 10 kurudi hapa ndio nikakuta huyu mgonjwa naye yupo humo ndani, na jinsi alivyokuja kuja sijajua aliyemleta nani, amefikaje hapo, kwa kweli sijui. Na kujaribu kwenda kuonana naye akaniambia yeye huyu ni mama mwenye nyumba wake, kwa hiyo ndugu zake wamemtelekeza, lakini ana mtoto mmoja wa kiume.
Nyumba ya pili, nikiendelea kutafuta jibu la swali langu.
Yule mama mtoto si wa kwake, wa kwake, ila yule mgonjwa anasema sina wazazi kwa sababu sija anasema eti hawasemi, lakini watoto wote ni wa kwake.
Na jirani huyu je?
Namfahamu Amina ni mtoto wa familia ile. Wako wanne, kuna kaka yake mmoja mkubwa, kuna mdogo wake Amina na Amina mwenyewe na mwingine mdogo wake wa mwisho Bonge Bonge. Pale anaishi na kaka yao na baba yao mzazi ambaye yeye na yeye mlemavu wa miguu. Amina namfahamu, hawezi kutembea na wala hasikii vizuri. Mimi ninavyofahamu, kwa kuwa pale ni jirani wa siku nyingi tu, mimi nafahamu yule ni mwanaye, na yule mama ana watoto walemavu kama watatu kama sikosei.
Wengi wape. Kauli hii inanisukuma kumsaka mama anayedai Imakulata ametelekezwa nyumbani kwake, ili hali majirani wakieleza Hadubini kwa Imakulata ni mwanaye. Sasa nikiguna njia mpaka kazini kwake Mnarani. Baada ya dakika kadhaa, Hadubini inatinga eneo husika kama ilivyoelekezwa na mpasha habari wake.
Sasa hivi tuambie ni Amina ametibiwa na yuko katika hali gani sasa?
Yeye bwana kuanzia pale alitibiwa, katibiwa mpaka ile imeisha.
Mm. Mm.
Basi kuna wafadhili fulani watu wake tu kama anaitwa Patrick Lumumba, kamletea dawa, kamletea dozi ile, katumia. Naona afya yake umemuona. Sasa ilipoisha kwenye vipimo ilikuwa Morogoro kwenye msiba, nikaja ilikuwa andika tarehe 3. Yaani nimeenda nimesumbuka jana, nimerudi bila lolote. Akasema njoo tarehe 23, tarehe 11 nikakataa. Jamani, mnavyoniona mimi ndio mtafutaji. Sasa hiyo tarehe nitapata wapi hizo hela?
Kadi mama huyu alivyokuwa akinisimulia, fikra zangu zikatawaliwa na maswali mengi.
Lakini nina shida. Nina shida.
Mm.
Anajua ni Mungu tu.
Mm-hmm.
Wahenga wanasema penye ukweli daima uongo hujitenga. Baada ya maji kumfika shingoni mama huyu aliyemkataa kata kata mwanaye Imakulata Charles, sasa alazimika kusema ukweli.
Na sasa mbona kama inasemekana kwamba yule binti ni mtoto wako?
Sio sisi.
Mm.
Nimezaa mimi, lakini kwa moyo kwa nafanya, kanikataa kwa sababu sina uwezo.
Mm.
Hapana sema nesi Msimbazi pale.
Mm.
Kwa hela yangu nimesoma mpaka form 4.
Mm.
Baada ya kuona yangu kwa chini, kwa na mimi mwalimu nafundisha.
Mm.
Baada ya kuresign, kana mtu ambaye sifai kwake. Sasa sina msaada na yeye. Na anavyosema ni kwa sababu nitamsaidia nini mimi wakati mimi sina uwezo? Angesema tu mimi na baba yangu hana uwezo na mama yangu. Alikataa, sina baba wala mama. Je, mimi nitamlazimisha? Kanikataa hapa hata kwa Mungu. Ameshanikataa.
Lakini kwa sababu ili mpate msaada, Watanzania wanapenda mtu ambaye anasema uwazi kwamba ni mamangu ni, lakini sasa tulizungumza naye ukasema mimi huyu ni aliyekuja tu akawekwa hapa na wenzake, labda ni kwa sababu gani?
Ni kweli. Naomba nikwambie ukweli.
Mm.
Yule alikuwa mbele, mimi nilikuwa nafundisha Tabora, kaenda Kigoma kule.
Mm.
Kibondo sababu inaitwa Nyavibuye. Mwana anaumwa sana. Kumbe kule ameshatangaza kwamba hana mama kwenye magazeti. Sasa mimi kusema uongo kama ni mama yake wakati ashanikataa. Naomba msaidie kwa hilo. Yule mwanangu mwenyewe. Sasa mimi kama wewe umezaa mtoto amekukataa. Je, utamlazimisha? Kwangu ni aibu mpaka kwa Mungu.
Na alipokataa akiwa katika hali gani? Akiwa mzima au baada ya kupata matatizo?
Hapana, ni baada ya kupata infection hiyo ya kichwa chake kufanya saikolojia.
Mm.
Kwanza anavyonipiga utajua kama ni mama yake. Kweli anake kuma kwa sababu mimi uwezo sina, lakini angesema ukweli. Wana wangapi wanasaidiwa na mama zao ambao hawajiwezi. Alishakataa hana, mimi nitamlazimisha? Siwezi mpaka sasa jana nikasema mimi huyu mama mwenye nyumba anifatafata tu.
Kwa mara nyingine Hadubini yaamua kumfuata Imakulata. Kubwa hapa ni kupata uthibitisho juu ya nani ni nani katika familia hii.
Angekuwa binadamu anayojua binadamu angeongea sawa, lakini sivyo. Huyu ndugu yangu mimi huyu. Hapa wanapita watu wakisema mimi ni mwanao. Kuna baba ataka kumfunga huyu mama hapa katikati. Watu watakumpa msaada, binti unasema mama yake, kitu ambacho sivyo. Nimelalamika sana, wapo walionielewa, wewe usinielewe. Hivi wewe ni zaidi ya dunia sanjawa wewe.
Amina Sanchao alikuwa ananiletea ugali kutoka kwake au Makongoro Gingi, au ndio ndugu zangu, sio mtu aseme ndugu yake hapa.
Lakini ni kwa nini Imakulata anawakataa?
Ule aseme mimi dada yangu mimi najisaidia hapa, ananipigiza kwenye maukuta humu. Kwa dada acha, ndio maana nimewafukuza nyinyi. Ninavyoteseka mimi anajua Mungu. Wanapewa misaada na watu, wanakula chakula changu, wanaanza kupiga ugali wakanipa bila mboga.
Huyu naye anaelezwa kuwa ni dada wa Imakulata, ni Neema Daniel.
Mama yake mzazi ni mama yangu mimi, Amina Danieli, Neema Danieli, na Danieli mwenyewe unamuona ndio yule pale ndani. Kwa kweli hicho kitu kimfanya nilie mara nyingi sana.
Huyu jina lake ni halisi ni nani?
Jina lake halisi ni Amina Daniel.
Amina Daniel.
Kutokana na mgogoro huu,
Mama yake mzazi ni mama yangu mimi, Amina Danieli, Neema Danieli, na Danieli mwenyewe unamuona ndio yule pale ndani.
Ule aseme mimi dada yangu mimi najisaidia hapa, ananipigiza kwenye maukuta humu.
Mimi nafahamu yule ni mwanaye.
Sio sisi. Nimezaa mimi.
tunalazimika kumtafuta Zainabu Rashid, mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Tatizo ni nini?
Kuugua kwa muda mrefu, yaani kuna sababu za kisaikolojia. Sababu hiyo ya kuugua kwa muda mrefu ni miongoni mwa sababu za kisaikolojia, kwamba mtu ameumwa kwa muda mrefu. Unajua ukishaumwa unahitaji matibabu, lakini si matibabu tu yatakayo kusababisha upone, lakini huduma unaipataje? Wanafamilia wanakuonaje? Ndugu wanakuonaje? Majirani wanakuonaje? Hiyo tu inaweza ikasababisha mtu akapona. Na kinyume chake sasa, kama mtu atakuwa hajapata matibabu, amepata matibabu ndiyo, lakini huduma zile nyingine za jamii, jamii inamuonaje? Inamuona kama mzigo au inamuona kama laana, inamuona kama mkosi. Hiyo inamsababishia sasa kitu kingine, inamsababishia msongo. Matokeo yake ndio haya, anaanza yeye mwenyewe kutokujikubali na matokeo yake anaanza kureact tofauti. Jamii inaweza kumuona tena vingine kwamba huyu hana akili, unamuona mtu huyu amechanganyikiwa. Lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni ugonjwa. Ugonjwa, namna tulivyomhudumia wakati akiwa mgonjwa, inasababisha anatengeneza kitu kingine ambayo msongo pia unapelekea msongo ukienda muda mrefu unapelekea mtu kutokujikubali, na matokeo yake anaanza kukata tamaa na kureact tofauti. Kwa sababu mtu mwenye matatizo ya akili anaanza kuwa na tabia ambazo si za kawaida. Si tabia tu, lakini hisia.
Na hapa anaeleza umuhimu wa mahusiano mema baina ya mgonjwa na jamii inayomzunguka.
Jamii au wanafamilia wanapaswa kuhakikisha wanapata zile huduma za kibinadamu ambazo binadamu anapaswa kuzipata. Sio tu chakula. Binadamu anatakiwa kupata upendo, binadamu anatakiwa kupata kutiwa moyo kwamba unaumwa ndio, lakini utapona. Hata kama ugonjwa sio wa kupona, lakini ile kutiwa moyo na kuonyesha kwamba unamjali mwenzako. Kwa hiyo sio familia peke yake, kuna majirani. Je, majirani wanapata muda wa kumtembelea? Na wanapomtembelea wanaenda kwa nia gani? Kuna watu wengine badala ya kwenda kumuona na kumfariji, wanaanza kwenda kumcheka. Mgonjwa anaposikia taarifa yake ya ugonjwa, anajua mtu wa nyumba ya 9 na ya 10 kwa nia mbaya. Wanaanza kumcheka na kumdharau na kumkatisha tamaa, anajisikia vibaya. Ile hali ya kuendelea kujikataa na kutokujikubali inazidi kuwa kubwa.
Mtazamaji wa TBC1, huo ndio ukweli wa maisha ya Imakulata Charles kwa sasa. Anaelezwa kuwahi kuwa mshiriki wa urembo miaka kadhaa iliyopita kwa taji linaloitwa Miss Kinondoni miaka ya 2000. Ama kweli hujafa hujaumbika. Pamoja na mkanganyiko wa yote hayo, Imakulata anahitaji msaada hususani wa matibabu, kwani hawezi kutembea wala kusikia, na hii imetokana na kupatwa na tatizo la kupooza kwa miaka kadhaa sasa.
Naam, kama basi umeguswa na tukio hilo, unaweza kutuma msaada wako kupitia nambari ambayo inapita hapo katika runinga yako, ili basi tuweze kuwafikia wale wote wenye mahitaji katika jamii yetu. Tamati ya habari za kitaifa tuna.